I'm Salsha. I'm here in Quick Fire ya Law. Let's get together. Kuchukua hela ya mwanaume bila kumwambia ni sawa? Ni sawa, inategemea na mazingira. Kama una shida chukua, lakini baadaye utamwambia. Ila kama umechukua alafu hauna shida, ni umechukua kukomoa, that's not right, okay? Thank you. Kudate na besti wako, yes or no? I guess this is the truth or dare, right? Kudate na besti wako, yes or no? No, sijawahi kudate besti yangu hata mmoja. A bestie is a bestie. Hakuna mtu ambaye tulianza naye kama bestie tukaja date baadaye tukadate. No, sijawahi. Haya. One night stand or situationship? Oh my God. I guess situationship. I'll go with that. Aha. Ukiamka asubuhi huwa unafanya nini? Kusali tuitoe kwa sababu ni kitu ambacho I do. Nikiamka asubuhi au ukipiga mswaki pia tutoe. Tandika kitanda tutoe. Nikiamka asubuhi huwa naingia online, naangalia nani alinitext au nini kimepostiwa, lakini pia mi mwenyewe naanza kuposti vitu vya media yangu. Final, this hii ni ya mwisho. Siku ipi huwezi kuisahau na kwa nini? Oh. Siku ambazo siwezi kuzisahau ni nyingi, lakini siku kubwa ambayo siwezi kuisahau ni my graduation day. Ilikuwa mwaka jana 2024 tarehe 3 mwezi wa 10. Kwanza hiyo siku ilikuwa ni double date kwa sababu ilikuwa ni my birthday tarehe 3 mwezi wa 10, lakini pia ilikuwa ni my graduation day. Kibaya ni kwamba babu yangu upande wa mama alikuwa amefariki, so wazazi wangu walienda kwenye msiba. What happened is my man ambaye alikuwepo, he took the full responsibility, akasema I'll be here for you. Sitokuwa kama graduate, lakini nitakuwa kama your kaka or your family. Kwa hiyo unapoingia ukumbini, mimi nitakuwa your escort. Na from there hakuniambia familia yake, kumbe ilikuwa inakuja, akanipeleka. Kwa hiyo familia yake ikawa familia yangu. That's why I'll never forget that. I think we are done here. Kama nilivyoambia mimi ni Salsha, ni manager wa MI Digital Media. Please follow us, lakini pia muendelee kutuangalia habari zetu, mzifuatilie. Chao, nawapenda sana. Subscribe.